Ashura, mke wangu.
Usiitike, kaa kimya.
We umerogwa, nisiitike wakati mme wangu ananiita.
Ashura.
Mme wangu nipo humu ndani, huyu baba ananitongoza. Ai! Ai! Nakuheshimu sana mkuu wangu, nakuheshimu sana mkuu wangu wa magereza, lakini katika hili tutavunjiana heshima. Mke wangu ana thamani kubwa kuliko maisha yangu. Niko tayari kutolewa uhai kwa sababu ya huyu mwanamke. Fungua mlango, mumtoe mke wangu, mtoe mke wangu weye. Bwana weye, mtoe mke wangu. Ai! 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 Usinitolee macho, nipatie funguo mimi nikafungue ule mlango nitoke. Huyo mwenzako ana mashetani kweli. Akipandisha mashetani hapa patakuwa padogo. Ni za kichwa tu pa pa, huwa ajiulizagi mara mbili mbili.
Ah, sio kweli bwana. Mtoto mzuri namna hii na kuachaje uondoke kirahisi namna hiyo? Hebu mtulize basi mume wako, mwambie atulie.
Wewe umeuchoka ugali. Umeuchoka ugali kabisa. Nimekwambia licha ya kuwa mimi mwenyewe sikutaki na siwezi kushare penzi na wewe. Mme wangu ana mashetani. Akipandisha mashetani, huo mlango huo unakuwa kama chapati, anausukuma mara moja tu unavunjika. Akiingia humu ndani ni chuma tu. Kama umeuchoka ugali, wewe endelea kukaza. Ai! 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 We bwana, fungua mlango. Fungua mlango mtoe mke wangu. Mtoe mke wangu bwana we. Ai! Ai! We baba, nipatie hiyo funguo nikafungue ule mlango mimi nitoke. Jamani, namjua vizuri mwanaume wangu mimi. Akifanyaga hivyo, basi kuna mambo mawili yanaweza kutokea. Either amalize mtu atoe uhai kabisa, au akujeruhi vibaya mno.
Ah, wapi, hawezi kumfanyia hivyo mkuu wake wa magereza. Mimi ndo naoperate vitu vyote hapa gerezani. Ndo nasimamia, naandika taarifa zao za kazi. Sasa kama kazi kachoka, kakichoka kibarua, ajaribu kufanya ujinga wa namna hiyo ili nimpoteze mimi.
Ai! Ai ya baba weye. Ai! Ai! Ashura, Rebeka mme wangu. Ai! Ndo mmegoma kufungua mlango. Huyu baba amegoma kunipa funguo nifungue mlango mme wangu. Kama unaweza kuvunja vunja.
Unamwambia avunje mlango, we utalipa. Alafu ni kesi ujue, umekuja kuvunja mlango wa ofisi ya mkuu wa magereza. Hivi unadhani utaachwa salama? Hebu achana na huyo mwanaume. Nimekwambia hivi, mwambie mume wako kwamba uko sehemu salama, aondoke akaendelee na kazi.
Hii! Hii! We bwana, nakusikia. Nakusikia vizuri kabisa. Nakwambia je, nayasikia maneno unayomwambia mke wangu. Acha kumwambia ufilangoto wa namna hiyo. Mfungulie mlango mke wangu atoke nje. Mfungulie mlango. Hii! Hii!
We Kwicho, Kwicho, hivi unajisikiaje kumletea fujo mkuu wa magereza tena ofisini kwake?
Hii! Hii!
How do you feel?
Mtoe mke wangu.
Nimekwambia hivi, huyu mwanamke hapa ndani hatoki.
Unyambilisi, unyambilisi huo unaonifanyia mzee Batazari. Nakwambiaje, picha laanza hunango kwanza nafungua na mguu wa kuku. Na nkiingia huko ndani sina subala heli. Mazungumzo nshamaliza na kutia kitasa cha kichwa. Nakwambia hivi, nipasue nsipasue, nifyatue nsifatue, nafyatua.
Hebu tulia wewe, unataka kuniharibia ofisi. Nisikilize vizuri Kwicho. Nafungua huu mlango, mke wako anatoka, lakini na wewe be prepared. Muda wowote ule kibarua kinaota nyasi.
We mwenzangu we, chuki nchukie, lakini roho yangu niwachie. Mimi niko tayari hicho kiote nyasi. Wacha kiote nyasi, lakini bulungutu langu lisiliwe. Mtoe mke wangu nje we.
We tulia, namtoa.
Unajua nimehangaika kiasi gani kumpata huyo mwanamke? Maumivu kiasi gani mmeyapitia hadi anakuwa mke wangu huyo. Leo ataka kuja kunitafuna kila hisi namna hiyo. Bwana we, nitolee kitumbua changu mie.
Kweli bwana, usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza. Na ni kweli nimeamini kwamba yale maneno yote uliokuwa unaniambia Shemtoi ni ukweli mtupu, hakuna uongo. Yule bwana anawala kiboga na kuwarekodi. Jambo baya sana. Mke wangu kaliwa kiboga, na hili swala halitaacha kuniuma miaka yangu yote, na nimejifunza kitu. Sitoacha kumsikiliza mtu yoyote atakayeniambia kuhusu habari za mtu fulani. Kwa sababu nimeliona hili mwenyewe, limenitokea mimi na nimejifunza.
Shasha, una mpango gani fuvu? Hakuna haja ya kuanza kujilaumu na kulialia kwa sababu tayari lishatokea na huna uwezo wa kurudisha nyuma. Cha msingi hapa ni kuona ni namna gani unaweza kuliweka sawa hili jambo.
Video ya mke wako tayari ipo kwenye listi ya video za Batazari. Cha msingi ni wewe kuona ni namna gani unaweza kulificha hili jambo watu wasijue.
Ni maombolezo kwa kweli, na uwezo sina mimi kama unavyonijua. Ningekuwa na uwezo wa kuingia kwenye ofisi ya yule bwana nikafute ile video kwenye laptop yake, au niikamate kamera niipasue. Lakini uwezo sina, nitafanya nini mimi Shemtoi?
Mimi uwezo wa kufuta ile video ninao. Hata ukitaka sasa hivi niende nikafute, nafuta 24 hours.
Sasa si ukafute damu yangu? Kafute Shemtoi, au unataka nidhalilike?
Kufuta sio issue Fuvu. Issue ni kwamba siwezi kufuta ile video bure, lazima unitonye. Unajua mimi mwenzenu sio mfungwa hapa. Sipo kabisa kwenye orodha ya wafungwa kwenye hili gereza. Nipo hapa kwa sababu ya kutafuta pesa na shaka tonyo, ili nikitoka hapa niondoke na hela za kutosha. Kwa hiyo mimi niko tayari kwenda kufuta ile video, lakini sio bure. Bila laki ile video sifuti.
Da, sasa mimi laki nitaitoa wapi mwanangu? Ukizingatia mimi nipo gerezani mjomba, laki nitaitoa wapi?
Kwani huna ndugu? Waambie ndugu zako kwamba una kipengele, wakuchangie fedha upate 100,000 ili tushovu ili tatizo.
Da, shega, mimi nitapambana mjomba, nitapata hiyo 100,000 ili unisaidie ili tatizo liishe. Lakini big up sana dogo, una akili kubwa. Ase, kadogo dogo tu, kafankila mpanga, kajitu kadogo lakini akili kubwa. Safi sana Shemtoi, utatoboa. Utatoboa kwa hizi video ambazo utatoboa kwa maumivu ya moyoni. Jamani, hii misi iyo, hii misi ya mnu mangu bwawe. Twende hapo. Ya mnu mangu bwawe, mamedo.
Yamnu mangu bwawe, hey.
Ya mnu mangu bwawe, hii misi ya mnu mangu bwawe, hii misi mame, hii misi ya mnu mangu bwawe, ya mnu mangu bwawe, hotate ya mnu mangu bwawe, ya mnu mangu bwawe.
Yamnu mangu bwawe, hii misi yamnu mangu bwawe, yamnu mangu bwawe, hii misi yamnu mangu bwawe, hey. Yamnu mangu bwawe, hii misi yamnu mangu bwawe, hii misi yamnu mangu bwawe, hey.
Tawile, safi kabisa Fande Mwantumu. Kwanza una vibe la kutosha, vizuri sana. Mizimu yangu imefurahi na imekupokea kwa mikono miwili na imesema kwamba itakusaidia kwa namna yoyote ile. Mumeo atarudi kwenye ndoa, wala usiwe na wasiwasi. Popote pale. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi ni imani, kwa sababu nikikuangalia usoni Mwantumu unaonekana kama huniamini. Niamini, mimi ni mganga kiboko.
Nakuamini sana Kitundu, nakuamini sana mganga wangu, naamini utanisaidia. Na mimi nikuahidi kitu kimoja, kama utafanikisha mimi kurudiana na Sam na ndoa yangu ikarudi tena imara, na kuahidi kitu kikubwa sana mganga, nitakununulia crown, gari ya kutembelea.
Aya mama we, kantoneka, twende umo, kantoneka, kantoneka, mame, kantoneka, kantoneka, mame, kantoneka, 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 we, kantoneka, kantoneka.
Kantoneka, kantoneka, ai, kantoneka, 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 mame, kantoneka, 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 ai. Asante sana mganga, mimi nadhani unipe masharti sasa niondoke ili nikauone uwezo wa dawa zako.
Mimi unadhani nina masharti? Basi sina masharti ya ajabu ajabu mimi afande. Labda nikushauri tu, pita zako baa, nunua bia yako moja, rudi nyumbani, kapoze koo huku ukisubiri simu ya mmeo. Alafu hii si adhabu basi. Hii si adhabu kwa sababu Ngazija kuna kila kitu kizuri unachokijua weye. Ila tu nimekuleta hapa ili iwe funzo siku nyingine ujifunze kwamba usidharau wakubwa na watu walokuzidi maarifa. We mtoto mdogo sana kwangu. Sasa utabaki hapa Ngazija kama mlinzi wa hiki kijiji. Alafu kilinge changu, mizimu yangu, mwanangu Karunde. Leka kuntendera unyabu mbwana mnayo miyangu. Hebu fikiria vizuri Zumbe. Alafu nipe wepesi nirudi kilingeni mimi. Nategemewa na mizimu, nategemewa na mwanangu Karunde. Watabaki na nani? Ungekuwa unalifahamu hilo toka mwanzo usingekuwa unaniletea ukulani na mie. Nimekwambia hili litakuwa funzo kwako. Siku nyingine usije kuthubutu kuniletea ujinga ujinga. Sichelewi mie kukupeleka sehemu usizojua. Sasa hapa Ngazija, siku nyingine nitakupeleka sehemu ambayo usoijua kabisa, si Ngazija tena. Nakwambia je, siwezi kukuruhusu utoke hapa. Utabaki hapa hadi nitakapoamua kukutoa. Kwa heri. Jamani, ikola masa, iya, ikola masa. Sawa bwana, mimi nitafanya nini? Sina uwezo wa kuondoka.
Kunywa baby, enjoy. Leo nataka nikakuonyeshe kitu ambacho ulikuwa unakataa kukiona siku zote.
Hebu acha usinichekeshe basi. Alafu unajua sijui umeniroga. Unajua nimeanza kukupenda tu ghafla.
Mame, ni wao au nawafananisha? Martha, Dr. Sam kipenzi changu. We Sam.